Asante sana kwa kuwa familia ya Habari Kwanza, na kama haujasubscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo ili uweze kupata habari mbalimbali kwa wakati. Utatupata pia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Instagram kama Habari Kwanza. Hatimaye leo wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kumenyana na Biashara United majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin Mkapa, huku wakiwa na rekodi ya kutoa sare dhidi ya Biashara United ya Mara katika mchezo wao wa mwisho walipokutana. Simba wanaripoti nzuri za kurejea kwa wachezaji wao kama Chris Kope Moshimba Mugaru, Kibu Dennis pamoja na Maestro Larry Bwalya, ambao wote watakuwa tayari kwa ajili ya mechi ya leo majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuelekea katika mechi hiyo, msemaji wa Simba Ahmed Ally ameandika mambo haya katika ukurasa wake wa Instagram. Muda sio mrefu kwenye ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally ameposti picha yake akiwa amevalia kanzu kwenye uwanja wa mazoezi wa wekundu wa Msimbazi Simba, kisha akaandika caption iliyosomeka: leo kuna matukio makubwa matatu tu, swala ya Ijumaa, kula biriani, mechi ya Simba dhidi ya Biashara. Akatamatisha hivyo. Tukumbuke wekundu wa Msimbazi Simba wanashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, huku wakiwa nyuma ya point 11 dhidi ya vinara wa ligi hiyo Dar es Salaam Young Africans, lakini Simba wakiwa na mchezo mmoja mkononi ambao watakwenda kutamatisha leo majira ya saa 1 kamili usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Endapo Simba watashinda mchezo wa leo dhidi ya Biashara United, watakuwa nyuma ya Dar es Salaam Young Africans kwa pointi 8 tu, ila wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa sare dhidi ya Biashara United leo saa 1 usiku, atakuwa nyuma ya vinara Dar es Salaam Young Africans kwa pointi 10, ila wekundu wa Msimbazi Simba wakifungwa basi zitasalia pointi 11 hizo hizo ambazo zitakuwa ni lamani nzuri kwa Dar es Salaam Young Africans kujitia kifua mbele ya kuwa wana uwezo wa kubeba ligi hiyo. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani.